Allahu daim.
Kutoka kwa shekhe wetu hapa Sheikh Mahmud bin Sheikh Nuruddin, tuzungumze nanyi katika hadhara hii ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabla hatujasema linayohusu hadhara hii, tunataka tuwafahamishe ndugu zetu wa miji hii kwamba leo tumehudhuriwa na kiongozi wa Tariqa Shadhuliya East Africa, naye si mwingine ni Sheikh Mahmud bin Sheikh Nuruddin bin Sheikh Hussein bin Sheikh Mahmud bin Abubakar Al-Ghassani Ash-Shadhili Al-Yashurti. Yuko mbele yenu hapa, amekuja kuhudhuria nanyi katika hadhara hii ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani unaweza ukaona ni jambo ambalo ni geni kwetu kuona viongozi kama hawa wakubwa kabisa wanahudhuria katika sehemu hizi ambazo shida yao kubwa wao ni kuwapata waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwaongoza katika mambo ya kheri. Hakuja hapa kwa biashara, hakuja hapa katika jambo jingine, amekuja hapa kwa sababu ya kuwaangalia watoto wake, wajukuu wake anaowaongoza katika mambo ya kheri. Madam tumenasibika sisi na Tariqa Shadhuliya Alyashurutiya, basi yeye ana wajibu kuja kututembelea hata kama tutakuwa mbali zaidi ya hapa. Inshallah Mwenyezi Mungu amjalie umri tawil, ampe afya ya kusimamia haya mambo muhimu kabisa katika dini yetu. Kama tulivyoweza kusema haya, lakini Sheikh Abdallah Darwish anasema sisi tumepata faida kubwa ya kusuhubiana na shekhe, bisuhbati sheikhin fil haqiqati bari, kwamba tumepata suhba, tumepata faida kubwa kusuhubiana na shekhe ambaye anatuongoza katika mambo ya kheri. Hum ahlu wuddi wa ahbabi alladhina hum ahlu wuddi wa ahbabi alladhina hum mimma yajurru dhuyul al-izzi mukhtakhira ala zala shamli bihi fillahi mujtami-aa wa dhanbuna fihima furaa. Kazi yao kutuweka sisi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah Mwenyezi Mungu ampe umri uliokuwa wa kheri, umri mrefu aweze kutuongoza katika jambo hili. Tuko katika hadhara ya Mtume Muhammad, tuna ihtifali ya maulidi ya Mtume Muhammad, lakini unaweza ukajiuliza kwa nini watu wamefanya haya? Haya yalikuwepo wakati wa Mtume Muhammad. Tutosheke siku ile amekuja Hassan bin Thabit katika msikiti wa Mtume wa Madina. Mtume yuko na masahaba wapo. Alipofika Hassan bin Thabit akawa anamsifu Mtume Muhammad, anamwambia nini? Wa ajmalu minka lam tara qattu aini, mzuri kuliko wewe jicho langu halijapata kuona. Wa ahsanu minka lam talidi nisau, na mzuri kuliko wewe wanawake hawajapata kuzaa. Khuliqta mubarra'an an kulli aibin, umeumbwa wewe umeepukana na kila illa. Kaannaka kad khuliqta kama tashau, kana kwamba wewe umeumbwa namna ulivyotaka. Ndio ukasema pua yangu ifanye hivi, mdomo wangu ukae hivi, sikio langu likae hivi, kama ulivyotaka. Anamsifu ndani ya hadhara yake na yuko na masahaba ndani ya msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tukiutumia msikiti kwa ajili ya maulid, kwa ajili ya dhikri, kwa ajili ya mambo mengine, wako ndugu zetu wanasema haya hayafai. Mtume alikuwa anasifiwa na Hassan bin Thabit ndani ya msikiti. Lakini si hapo tu, Ka'b bin Zuhair Amekuja baada ya kwamba alikuwa anamtukana Mtume kwa mashairi, akatoa agizo kwamba huyu leo akauawe na kichwa chake kije hapa katika hadhara ya Mtume, tena kiletwe msikitini. Maana Mtume haya mambo yote alikuwa anafanya msikitini. Bahati nzuri alikuwepo ndugu yake Abu Jahl, akaenda kumpa habari, akamwambia Mtume ametoa uagizo wewe uuawe. Akamwambia umetoa mimi niuawe? Naam. Je, sasa nafanyaje kwenda kwa Mtume? Nitamuonaje? Atanikubalia udhuru wangu? Akasema naam, twende. Akaenda msikitini, Ka'b bin Zuhair mbele ya Mtume na masahaba wamekaa, lakini alikuwa amejifunika kidogo asijionyeshe, kwa sababu masahaba nje ya msikiti wangalimuua. Kwa hiyo akajificha, akaingia mpaka katika hadhara ya Mtume. Alipoingia kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, mimi nimekuja, mimi ndio Ka'b bin Zuhair, nimekuja kutaka udhuru. Ndio akasema anamsifu Mtume mbele yake na ndani ya msikiti. Kabana suadu faqalbi al-yawma matbulu mutayyamun ithraha lam yufta maqbulu tajlu shujjati bihi shami min ma'i ma'niyati safin bi abtaha adha wa huwa mashmul. Sallu ala nabi. Ndani ya Mtume, ndani ya msikiti wa Mtume, na Mtume yupo na masahaba wake, Ka'b anamsifu Mtume. Wewe leo ukikwambia maulidi hayafai, angalia kataza Mtume. Ndio akamwambia mpaka alipofika mahala inna rasulallahi la sayfun yustadha'u bihi muhannadun min suyufillahi maslulu. Mtume akachukua kishari chake akaenda kumsifu Ka'b bin Zuhair, na pale kwa mbele ya Mtume mambo yote alikwisha na alimsamehe, na akawa anatunga zile shairi kwa ajili ya kumsifu Mtume Muhammad ndani ya msikiti wa Mtume Muhammad. Leo mashaikhi hawa wakituongoza katika haya, wewe unaweza ukasema hapana, haifai bwana watu kumsifu, lakini wako masahaba wengine wamemsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbele yake na anaona, lakini imesoma Qur'ani hapa, imesoma mbele ya Mtume, anamwambia Mtume yule nani msomaji wake Mtume anamwambia soma, akamwambia naam, anamwambia soma. Ibn Mas'ud anamwambia soma, akamwambia nisomeje ya Rasulullah, na kwako imeshushwa. Akamwambia nataka kuwa nisikilize Qur'ani anasoma mtu mwingine. Ndio Sheikh amempa kijana hapa, soma Qur'an. Kwa hiyo haya ndiyo yalifanywa wakati wa Mtume Muhammad, na hakuna ubaya sisi kuyafanya haya mpaka kiyama, na alhamdulillah yatasimama haya mpaka kiyama. Ndio yule sahibu wa Debe amesema, walau amilna kulla yawmin li Ahmad maulida laqad kana wajib, lau kila siku tungalifanya maulid basi kwa Mtume Muhammad ingelikuwa wajibu. Kama ingekuwa tuna nafasi zilizokuwa nzuri, basi mkusanyiko huu ungalikuwa ni kila siku, sio mwaka hadi mwaka, kwa ajili ya kumsifu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi